Za taifa ambazo jana zimewakilisha vizuri, naweza kusema vizuri kwa kutokana na wamegawana pointi kutoka visiwani na kutoka bara huku. Jana mpira, na wewe ni mlevi wa mpira, tunakufahamu William Simba ni mlevi wa mpira, ni mlevi wa michezo, kwa sababu hata juzi kwenye Twaha Kiduku tulikuona kule ukiwa mstari wa mbele kabisa, ni mlevi wa michezo kwa ujumla. Kwa upande wa siku ya jana, kitu gani ulikiona pale? Kutokana tumeona kwa upande wetu huku bara Kilimanjaro Heroes, Kilimanjaro Stars wamekwenda sura mpya nyingi sana kutoka away, sura mpya nyingi, vijana wengi wamecheza pale. Kipi cha tofauti umekiona tofauti na ile Taifa Stars ambayo tulioizoea pale jana? Kulikuwa na Kilimanjaro pamoja na Zanzibar Heroes. Kipi umekiona cha tofauti kutoka kwenye timu zote mbili?
Timu mchezo ulichezwa nadhani ni 50 kwa 50, lakini bado naiona Tanzania yangu tuna safari ndefu sana, hasa kwenye soka la mpira, hata huko AFCON ambako tunaenda hatuna wale wachezaji wenye quality ya kuweza kutuvusha. Hiyo lazima ukweli tuseme, timu watu wamecheza, lakini wamecheza vibaya, lakini kuna uwezo wa mchezaji mmoja mmoja lazima usifie. Ukiangalia kwa mfano wale wachezaji mimi kama watatu sio wanne ambao walicheza, unaona kabisa kuna mchezaji mwingine ambaye quality yake ni kama tu wachezaji ambao tuko nao wanacheza ligi yetu ya ndani, lakini wengine wametuonyesha kwamba kwa nini wanacheza ligi za nje. Ukiangalia kwa mfano kuna beki nadhani yule anaitwa Danilo na kuna beki alicheza hapa katikati center, ni mabeki wazuri. Kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni mchezaji mzuri, lakini bado kwa timu ya taifa tuna safari ndefu sana, hasa ukiangalia performance ya jana haiwezi kukuofa. Unacheza kwa mfano pale na Kongo ambayo ina watu wengi zaidi, ina wachezaji ambao wanajua, unakuja kwa mfano unacheza na Zambia, bado naona timu yangu tuna mwarobaini mgumu pia, hata kwenye namna ya ushambuliaji hatuna mtu ambaye unaona kabisa. Kwa mfano timu ya Tanzania ambayo ilicheza, unaona shoot on target ilikuwa ni moja tu. Sasa sidhani kama hiyo timu unaenda kwenye kupambana mtu kama Simon Msuva yuko pale, walipiga nadhani na safu yao yote ya ushambuliaji walipiga on target moja. Sasa sidhani kama ni timu ambayo unaenda kupambana na Zambia, unaenda kupambana na timu kama Morocco. Kwa upande wangu mimi kwa sababu bado nadhani hawajaungana kwa wote kwa pamoja ili kusudi kuona, lakini bado tuna safari ndefu sana hasa kwenye timu ya taifa.
Na motivation iliwekwa pale kwa maana ya chochote kitu fungu kutoka kwenye serikali zetu za Zanzibar na serikali yetu ya huku bara, kwa maana ya ardhi ya Mama Samia. Kuna fungu iliwekwa pale, lakini timu zote mbili zimekosa lile fungu. Wewe unaona kwa sababu ilikuwa sio muendelezo, kwa maana walicheza jana kwa maana ya ufunguzi, na wewe unaona ilipendeza vile kukosa wote, sio kwa maana ya kudraw, kwa maana ilitakiwa kiboresho kitu gani ili mradi hata at least hata mmoja wapo achukue ili kutoa motisha hata next match zikawa hivi zikawa hivi kwa upande wa serikali.
Serikali ilifanya jambo zuri sana kuweka ile nani ili kusudi wachezaji pia na wao wainuke, walete hamasa, waoneshe ile spirit fight, namna ya kupambana, wapambanie kitu. Unajua sisi wachezaji wetu wanasema bwana, kazi kidogo posho mlima. Kwa kidogo ukiwekea posho watu wanachangamka changamka kidogo. Iliweka ile goli milioni 1 ana timu itakayowini matokeo iweze kupata fedha, lakini ukiangalia timu zimecheza 50 kwa 50, naona kukamiana kulikuwa kwingi. Mimi sijaona mpira wa kiufundi, sijaona mpira mzuri, lakini kwa serikali mimi naipongeza, iliweka posho, lakini ilikuwa natamani zaidi bingwa apatikane. Sasa ingeshindikana kwenye hatua ile, angalau wangepiga penalty ili kusudi tuone pia na namna ya ufundi, kwa sababu timu zote ni kitu kimoja, timu zote ni jambo moja, ili kusudi tuone pia na namna ya ufundi wa magolikipa na namna ya wapigaji hata huko tunakoenda AFCON, kuona kwamba timu ikishafikia hatua hiyo imefika kwenye penalty, nani apige na nani golini aanze. Kwa upande wangu mimi nilikuwa natamani zaidi kuona timu inaenda kwenye hatua za penalty ili kusudi aweze kupatikana mshindi. Basi ukiachana na ofa ya pesa, pia kuona namna gani yani kocha awe ana jicho la kuona kwamba golikipa gani anaweza akamfaa kwa penalty au mchezaji gani anaweza akamfaa kwa penalty. Nilikuwa natamani mechi iende kwenye hatua ya matuta. Naam.
Sawa. Bwana William wa Simba, mzee wa skafu, kuna swala moja nataka tuliweke sawa, kwa sababu hapo nyuma kulibainika kwamba kocha huwa sio mtu wa mwisho kwa wachezaji, kwa maana kuna aidha viongozi, aidha kuna watu nyuma wana wachezaji wao kwamba wanamwamulia kocha. Kocha Benchika naona imekuwa tofauti kidogo, watu wanazungumza zungumza kwamba huyu kocha yeye ndo kila kitu, akisema simuhitaji huyu amuhitaji kweli yeye kocha na sio watu waliokuwa pembeni. Hilo kwa upande wako wewe unaona kwa kipindi hichi kifupi limeleta faida kiasi gani kwa upande wa Simba? Au ni mwanzoni tu hapa, lakini mbele itakuwa hivyo hivyo, itakuwa yale yale kwa baadhi ya viongozi wana wachezaji wao pale katika benchi la ufundi Simba, au kuna lolote ambalo wewe unahisi kabisa kwamba la ni mwanzo tu, lakini mbele itakuwa yale yale?
Benchika mimi namchukulia ni kama mwalimu wa zamu kwenye kikosi hasa cha wanajeshi. Ni mwalimu ambaye anasimamia nidhamu, ni mwalimu ambaye yuko kila kitu kwenye namna ya ufundi, kwa sababu ukiangalia hata performance za wachezaji, ukiangalia wachezaji wamechangamka, anawarudisha wachezaji katika hali ya ujana ili kusudi wachezaji waoneshe kile kitu mazoezini, waende wakamuofe zaidi kwenye mechi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Benchika nampa hongera, na pia nawaomba viongozi waweze kumwacha Benchika aishike ile timu, ataenda nao sawa. Kama mchezaji anakuwa afanye vizuri mazoezi, kwa sababu yeye ndo kama mwalimu, ampe nani suspension, mtu ambaye anafanya vizuri kwenye mazoezi ndo aweze kumpa, yani ampe mtu nafasi kutokana na kiwango chake anachoonyesha mazoezini. Isiwe ile timu ya wale wachezaji wenye majina kwamba fulani lazima acheze hata kama hafanyi mazoezi, fulani acheze hata kama hayuko fiti zaidi kwenye mazoezi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu yule kocha ni mkubwa sana, wanamlipa gharama kubwa sana. Ukiangalia hata zaidi ya milioni 150 ni kocha ambaye anachukua fedha nyingi. Kwa hiyo nadhani wampe timu, yeye ndo awe manager wa timu, kwamba akisema fulani achezi achezi, sio wampangie kikosi. Yani waachane na yale mambo ya usiasa na mpira, wampe mwalimu timu, mwalimu yeye ndo hata kwenye usajili, wasajili wa wachezaji ambao viongozi wanawataka kwamba Fei au fulani aje acheze Simba, wampe kocha mahitaji yake. Kocha ndio aseme kwamba bwana, mimi namtaka Chasambi, mimi namtaka fulani, ili kusudi hata anapofeli, unapomfukuza kocha sasa ionekane kwamba ulimpa mahitaji yake yote. Mimi kwa mfano kwa upande wangu hata Robertinho nadhani kulikuwa kuna mivutano sana. Mimi naona kwa upande wangu alionewa sana kufukuzwa kwa sababu wachezaji wengi sana walikuwa ni wachezaji wa viongozi, wachezaji unaona kabisa wachezaji ni wanajivutavuta. Kwa hiyo wampe kocha timu kwamba bwana, hii ndio timu yako, wewe ndio muamuzi wa mwisho, wewe ndio utakayeamua moja, utakayeamua mbili kuhusiana na timu. Kwa hiyo viongozi wasiingilie. Simba naiona mbali sana. Kwanza kombe la Mapinduzi nadhani kwa sababu kocha wale watu ambao wote hawajaenda kwenye timu zao za taifa amewaita pale waende Mapinduzi. Kwa hiyo kocha na wachezaji tunaenda kulichukua ili kombe la Mapinduzi.
Sawa.